Habari za muda huu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Said TV Media. Matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa muheri wa afya popote ambapo endelea kutusikiliza vyema kupitia simu yako, lakini pia runinga yako. Jambo na karibu kwenye habari zetu za siku ya leo, ikiwa ni tarehe 8 Agosti mwaka wa 2025. Habari zetu tunazipata moja kwa moja kutokea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Asubuhi ya leo nakuletea habari kuhusu kuondoka kwa vikosi vya waasi wa M23 katika mji wa Goma, lakini pia nitakujuza kuhusu Kamanda Ngoma Mzito amewasili mjini Uvira na kupokelewa kwa shangwe na vigeregere. Kwa hivyo nakusihi kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare chaneli yetu ili endelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Na kabla hatujaelekeza huko Goma ambako kuna taarifa kuhusu kuondoka kwa vikosi vya waasi wa M23, ngoja kwanza tuanzie taarifa yetu ya habari na habari kutoka huko tarafani Uvira ambako amepokelewa kwa shangwe kubwa mjini Uvira Kamanda Delphin Kahimbi Ngoma Mzito, kiongozi wa kundi la kizalendo la Fabebe, Alhamisi ya tarehe 7 Agosti mwaka wa 2025 akiwa pamoja na kikosi chake kizima. Ujio wa Kamanda Ngoma Mzito jijini Uvira unalenga kusonga mbele na kujielekeza moja kwa moja huko kwenye uwanja wa vita kwa ajili ya kuweza kukabiliana na waasi wa M23 ambao mpaka sasa wanadhibiti maeneo ya Kamanyola. Kamanda Ngoma Mzito akiwa mzaliwa tarafani Uvira ni mmoja kati ya makamanda wa kizalendo ambao wanatekeleza mashambulizi dhidi ya vikosi vya waasi Ngumino Twirwaneho, Red Tabara pamoja na M23 maeneo ya milima mirefu na mifupi ya Fizi, Itombwe na Mwenga. Alipowasili jijini Uvira kwenye udongo babu zake, ndugu jamaa na marafiki walifurahi kumuona kwa mara nyingine tena akiwa kwenye udongo wa mababu zake. Hiyo ni baada ya muda mrefu kuwa kwenye uwanja wa vita maeneo ya nyanza za juu za Fizi, Itombwe na Mwenga.
Journaliste bana mafoto za mzuri. Moja ira. Yegerere sasa. Yegerere. Rate foto rate foto. Yegerere.
Karibu sana. Karibu. Karibu. Karibu mkubwa, karibu. Karibu, karibu.
Ngwata nani foto na yehe.
Karibu. Karibu.
Karibu sana.
Merci, merci, merci. Merci, merci.
Licha ya Kamanda Ngoma Mzito kujielekeza huko Uvira pamoja na vikosi vyake, bado vikosi vyake vingine vinasalia kwenye milima ya Fizi, Itombwe na Mwenga, wakiungana na wenzao wa FPDC yake kamanda mtetezi wa pili na kuendeleza kuzima mashambulizi dhidi ya vikosi vya waasi wa Ngumino Twirwaneho pamoja na Red Tabara washirika wa M23. Hivi majuzi vikosi vyake vilijibu shambulizi dhidi ya waasi maeneo ya Rugezi mashariki mwa DRC jimboni Kivu Kusini na kufanikisha kuwarudisha maadui nyuma. Sasa tujielekeze huko Goma, mji mkuu wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini ambako inakaliwa na waasi wa M23. Watu wengi wana maswali kuhusu kauli ya viongozi wa M23 kusema kuwa wataondoa majeshi yake yote jijini Goma. Je, ni ukweli au ni uongo? Hivyo msikilizaji na mtizamaji wetu, ukweli wote uko hapa. Na kusihi tu kuweza kusubscribe channel hii, kucomment, lakini pia kushare. Maana tuko hapa kukuletea habari za ukweli, kile ambacho haujui upate kukijua. Agosti tarehe 6 mwaka wa 2025 mjini Goma kumetokea tukio la kushangaza sana na kuwafanya wakahaji wa Goma wabaki na maswali ambayo mpaka sasa yapata majibu. Ilikuwa ni katika majira ya asubuhi, waasi walianzisha msako wa nyumba kwa nyumba kuwashika vijana lakini pia mababa na kuwapeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa Umoja aiza Stade de l'Unité ambayo inapatikana maeneo ya Mabanga Kusini.
Baada ya kuwakusanya watu kwenye uwanja huo, viongozi wawili wa M23 walihutubia raia, akiwemo Willy Ngoma, msemaji wa kijeshi wa kundi hilo la M23, pamoja na Kanali Jimmy Mzemuye, kamanda wa Goma. Katika tamko la kushangaza, Kanali Mzemuye alisema namnukuu, wanajeshi wote wataondoka mjini Goma. Tutaacha tu polisi wachache pamoja na vikundi vya ulinzi wa kujitegemea ili kuhakikisha usalama wa mji. Wanajeshi wataelekeza nguvu zao kwenye shughuli zingine. Mwisho wa nukuu. Baada ya Kanali Jimmy Mzemuye kutangaza hivyo hadharani, Willy Ngoma naye pia alikazia maneno hayo na kusema kuwa majeshi wote wataondoka mjini Goma. Kauli hii ambayo raia hawakutegemea iliwashangaza wengi, pia kuacha watu na maswali ambayo majibu hayakupatikana. Ila wakati wa hotuba hiyo hawakuhakikishia raia ni lini aiza tarehe ngapi ambako vikosi hivyo vya M23 vitaanza kuondoka katika mji wa Goma. Lakini pia hawakusema ni shughuli gani ambazo vikosi hivyo vya M23 vitatekeleza kipindi hiki ambacho kunapatikana mwito wa Doha, lakini pia Umarekani kuwataka waasi wa M23 kutoa vikosi vyao mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni wapi watakapokwenda na ni nini watakapokwenda kufanya huko watakapokwenda haikujulikana. Taarifa ambayo imetoka ni kusema ya kwamba wataondoa vikosi vyao ndani ya mji wa Goma, wataachisha polisi na baadhi ya vikosi vya ulinzi kwa ajili ya kulinda mji. Hawajazungumza ni wapi ambako majeshi wao wataelekea na kwa nini watoe vikosi vyao. Hiyo bado hawakuweza kuhakikishia raia. Haya yamejiri baada ya mwito wa Doha kuomba amani ya kudumu mashariki mwa DRC na kutaka waasi hao kujiondoa maeneo ambayo wanayashikilia. Licha ya waasi wa M23 kuweza kutangaza ya kwamba wataondoa vikosi vyake katika mji wa Goma, Umarekani pia inamlazimisha Paul Kagame kabla ya tarehe 25 mwezi huu kuacha maeneo yote yanayoshikiliwa na majeshi yake mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Umarekani inataka kuanzisha kazi za ujenzi na miundombinu na kuanzisha makampuni zao kama sehemu ya makubaliano kati ya DRC na Doha. Hivyo vijana wa Goma pamoja na Bukavu na maeneo mengine wanahitajika kujifunza Kiingereza kwa sababu kazi zitakuja kwa wingi maeneo ambako Marekani itaanzisha kazi mashariki mwa DRC. Hiyo ni kutokana na saini zilizowekewa mikataba huko Doha, lakini pia Umarekani ya kusema kwamba DRC inaungana na ushirika mkubwa na Umarekani. Na tukisalia bado na habari hizo kutoka huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ni kwamba uongozi wa M23 umetekeleza mkutano na waandishi habari Alhamisi tarehe 7 Agosti mwaka wa 2025 huko Goma na kuishutumu serikali ya Kinshasa kuikiuka makubaliano ya kusitisha vita. Kulingana na wao, wanasema kuwa jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo na waasi wa FDLR kwa msaada wa jeshi la Burundi wamekuwa wakishambulia kila siku kwa muda wa siku 3 mfululizo, sio tu maeneo ya raia lakini bali ngome zetu. Amesema hivyo Bertrand Bisimwa, naibu mratibu wa AFC M23, wakati wa mkutano huo na waandishi habari jijini Goma. Lakini shutuma hizo zimekanushwa na wazalendo ambao wamesema ya kwamba wao hawawashambulihi magaidi wa M23 bali waasi ndo wanatafuta mbinu ya kujipenyeza na kwenda kusumbua raia na mali zao maeneo ambako wanapatikana. Kwa hivyo na wao wameamua kuanza kujibu mashambulizi licha ya uwepo wa mwito wa kusitisha vita mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mpendwa msikilizaji, mambo ni mengi huko Goma na hii inaonyesha jinsi gani ambako hali ni tete upande wa waasi wa M23. Wanatekeleza mashambulizi lakini pia wanakuja kulaumu Kinshasa ya kwamba eti wao ndo wanakiuka mwito wa kusitisha vita mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo ni hayo ambayo tumekuandalia asubuhi ya leo. Najua umepata kuelewa ya kwamba habari kuhusu vikosi vya jeshi la M23 kuondoka Goma ni za ukweli, lakini haijajulikana ni nini na wapi ambako vikosi hivyo vitapelekwa na kwa nini na itakuwa lini. Lakini endelea kufuatilia habari hizi tupate kujua ukweli zaidi wa mambo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Goma. Kuondoka kwa vikosi vya M23 katika mji wa Goma ni moja kati ya hatua ya furaha kubwa, ni moja kati ya jambo ambayo itawafurahisha walio wengi wakahaji wa Goma, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambao kila kukicha wanaomba Mwenyezi Mungu awajalie vikosi hivi vipate kuondoka, na hiyo ni kutokana na mateso ambayo wanaipitia chini ya uongozi wa kimabavu wa waasi wa M23 maeneo hayo ya Goma. Lakini pia watu wa Bukavu wanaomba kuondoka kwa vikosi hivyo vya waasi wa M23, ndai ya kwamba mateso ni mengi, hususan kwa vijana ambao wanashikwa usiku na mchana na kupelekwa sehemu ambazo hazijajulikana mpaka sasa. Mpendwa msikilizaji, na kusihi kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila saa na kila sekunde. Lakini pia nakusihi kutuandikia kwenye comment ni wapi ambako unatufuata vema. Asante kwa muda wako. Hizo ni habari zetu za asubuhi ya leo tarehe 8 Agosti mwaka wa 2025.